Wakuu wa wilaya za mkoa wa Tabora wameanza kutekeleza agizo la mkuu wa mkoa huo Agrey Mwanri la kuwataka kukusanya silaha zinazomilikiwa na wananchi katika wilaya zao kinyume cha sheria. Mwanri alitoa muda wa mwezi mmoja kuanzia Julai 2 mwaka huu kwa wakuu wa wilaya hao kufanya msako wa kubaini na kuwakamata wananchi wanaomiliki silaha za moto kinyume cha sheria. Nico Mwaibale na taarifa zaidi kutoka Tabora.
Kufuatia agizo hilo la mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya ya Tabora Queen Mlozi ametangaza siku 7 kwa watu wote wanaomiliki silaha kinyume cha sheria kuzisalimisha kwa hiari katika ofisi yake na kwenye vituo vya polisi vilivyopo jirani nao.
Mwananchi yeyote mwenye silaha anayemiliki kinyume cha sheria aisalimishe ndani ya siku 7. Ninawaomba sana wananchi wangu wa Tabora mjini, lakini pia nichukue nafasi hii kuwakumbusha viongozi wenzangu wa ngazi ya vitongoji, ngazi za mitaa, ngazi za kata, ngazi za tarafa hadi wilaya, tuweze kushirikiana na kupambanua, kujua kila mgeni anayeingia katika maeneo yetu tuweze kumtambua.
Amesema mtu yeyote atakayesalimisha silaha yake kwa hiari ndani ya kipindi hicho hatachukuliwa hatua yoyote, na kwamba zoezi hilo linakwenda sambamba na uhakiki wa silaha kwa wale wote wanaomiliki silaha kihalali.
Anatakiwa asalimishe silaha hiyo ndani ya siku 7 bila kuwa na masharti yoyote.
Ni kweli matukio yamekuwa yakifanyika katika wilaya yetu. Kwa hiyo kusalimishaji wa silaha kwa wale wasiomiliki kihalali ni muhimu sana. Nisisitize hilo na kuhakikisha kwamba silaha hizo zinasalimishwa ili kuhakikisha kwamba wilaya yetu ya Tabora inakuwa salama.
Baadhi ya wananchi wa mji wa Tabora wamesema kampeni ya mkuu wa mkoa ya kukusanya silaha zinazomilikiwa kinyume cha sheria itasaidia kupunguza matukio ya uhalifu na unyang'anyi wa kutumia silaha.
Kwa ni jambo la muhimu sana kwa mikoa yetu hii ambayo iko jirani na mikoa na nchi jirani ili kudhibiti hili jambo la uingizaji wa silaha holela. Kwa hiyo tunaliunga mkono na sisi tunaombea tu madisi wote wa mkoa wa Tabora waweze kulitekeleza vizuri agizo hili ili kutimiza adhima ya Mheshimiwa RC kama jinsi ambavyo alivyoliagiza.
Silaha nyingi kweli zinatoka Burundi, na ukienda mkoa wa Kigoma silaha za Burundi na Rwanda na wapi Kongo zimejaa. Kwa hiyo tungeomba zile wale wanaokuja huku wawe wanaangaliwa.
Amri ya kusalimisha silaha kwa hiari ilianza katika kijiji cha Usinge wilayani Kaliua, ambako inadaiwa kuna watu wana silaha kutoka nchi jirani, lakini kutokana na baadhi ya watu kuanza kuzitorosha, mkuu wa mkoa akaagiza zoezi hilo lifanyike mkoa mzima ili kudhibiti silaha hizo kuhamishiwa maeneo mengine mkoani Tabora. Kutoka Tabora ni mimi Nico Mwaibale wa TBC.